Biashara, business, business, business. Maisha ni biashara. Tulijifunza, tulipitia maeneo mbalimbali, tukasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na mfanyabiashara. Luka 19 mstari wa 13 akasema fanyeni biashara hata nijapo. Kwa hiyo biashara ni agizo. Biashara ni nini jamani? Ni agizo biashara. Luka 19 mstari ule wa 13 anasema fanyeni biashara hata nijapo. Fanyeni biashara hata nijapo. Tukajifunza katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 13 mstari wa 45 anasema the kingdom of God is like a businessman. Huu ni mfano ambao Yesu aliutoa. Akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara. Kwa nini hakusema ufalme wa mbinguni umefanana na mwanamichezo? Kwa nini hakusema ufalme wa mbinguni umefanana labda pengine na seremala? Lakini akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara. Kwa sababu kuna kitu beyond ambacho kina umuhimu, ambacho kinafananishwa na ufalme wa mbinguni. Kwa sababu njia za biashara zinafanana na njia za ufalme wa Mungu. Njia za ufalme wa Mungu, Biblia inasema njia iendayo upotevuni ni pana na waionao ni wengi, lakini njia iendayo uzimani ni nyembamba, nayo imesongwa. Kwa hiyo anasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na mfanyabiashara. Maana yake ndani ya biashara kuna vitu vimesongwa. Ndani ya biashara kuna vitu vigumu, sio vitu rahisi. Unapomwona mtu anasema mfanyabiashara, maana yake huyo mtu sio mtu wa kawaida. Okay. Sifa ya mfanyabiashara, mfanyabiashara ni mtu ambaye anaweza kubeba riski, anaweza kuriski. Maana ya biashara tunaposema una riski, maana yake ni hii. Sasa hivi mimi na milioni 1 na riski, naenda kununua nguo, sielewi nitauza saa ngapi. Hii inaitwa riski. Na ndio maana nasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara. Sisi tumeriski muda wetu kuwepo kanisani. Tumeriski muda wetu miaka yote ya maisha yetu kuwepo kanisani, tukitazamia uzima wa milele, ambao huo uzima wa milele kwa macho ya kawaida haya ya nyama hakuna aliyewahi kuuona. Lakini tunaishi kwa imani. Kama Biblia inavyosema kwamba imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana yatarajiwayo. Hivyo ndivyo mtu ambaye anatazamia uzima wa milele. Yaani anaamini kuna mbingu, ninaamini kuna mbingu, ninaamini siku hiyo nitaingia, hata kama hiyo mbingu sijawahi kuiona. Kinachonifanya niwe na uhakika ni ile imani. Kwa hiyo ndivyo alivyomfanya biashara. Ninauza mimi mahindi, nachukua milioni 10 naenda kununua mahindi. Yaani nilikuwa na cash, nilikuwa nikae nayo ndani, lakini nairiski ile cash. Naenda baada ya kuwa na cash, naenda kuwa na mzigo wa mahindi, magunia ya mahindi, bila kujali kuna dumuzi, kuna wadudu wanaobungua, wanaweza kala yale mahindi kageuka kuwa vumbi na milioni 10 imekwisha. Lakini hizo riski zote nazi afford. Unaenda kununua maharage, unanunua maharage let's say mwezi wa 4, mwezi wa 3, unaweka store. Wale wafanyabiashara wanaweka store, anachukua hela yake milioni 50, ana riski, anaipeleka store bila kujali kule store kuna panya, kule store yale kuna wadudu wanaobungua yale maharage. Siku anatoa anaweza kafikia maharage yote yameharibika, lakini ana uhakika. Huyu anaitwa mfanya biashara. Lakini pia kwenye biashara kuna kutapeliwa. Lakini mfanya biashara haangalii hayo, haogopi kutapeliwa. Kutapeliwa ni sehemu ya mafunzo ya biashara. Kama leo utatapeliwa, maana yake kesho wewe ni mwalimu, unaongezeka umakini. Huwezi kumwamini mtu, huwezi kumwamini dada yako, huwezi kumwamini mjomba wako, huwezi kumwamini kaka yako kwenye biashara, kwa sababu biashara ni mtu. Biashara sio wewe. Biashara ile is independent.
Kwamba biashara ile ni kitu tofauti na wewe. Wewe umeajiriwa na biashara, wewe unaongozwa na biashara. Kuna principle za biashara. Biashara ndo inakuguide. Biashara ndo inayosema kwa mtaji wako wewe huu unataka kula nyama. Biashara ndo inayokuguide kwa mtaji wako huu unataka kula matembele. Kama siku utabadilika, utaanza kujiongoza biashara kwa kuiguide. Wewe biashara anatakiwa leo nile nyama, wakati yenyewe inakataa. Huo ndio mwanzo wa kuanguka biashara yako. Lakini pia kuna ajali za biashara. Ndani ya biashara kuna kupanda na kushuka. Kushuka kwa biashara kusikufanye wewe ukate tamaa. Inaposhuka biashara inaweza kukupeleka kwenye madeni, kwa sababu kuna effort za kuchukua wakati biashara inayumba. Kwa hiyo wengine kwa sababu ya kukosa elimu ya biashara, anahisi biashara inapoyumba anatakiwa akope. Sasa unamuona yule mtu wakati biashara inayumba anaenda kukopa. Akikopa, anaporudi hapo, kwa sababu biashara iperform vizuri, anakuwa tayari anadaiwa na lile deni linakuwa lilipiki. Hayo ni matatizo yanayotokana na biashara, safari ya biashara. Kumbe biashara inapoyumba sio muda wa kukopa. Biashara inapoyumba, inapopata ajali, ni muda wa kupunguza matumizi. Mtu anatakiwa kukopa kama wateja wake ni wengi kuliko capital alionayo. Mimi nina shilingi 100,000, inatosha kununua mitumba 50, lakini wateja wangu ninaowasambazia wateja wangu ninaowasambazia wanahitaji pengine mitumba 100, na ninahisi naweza kupoteza hao wateja kama sitaweza kukidhi mahitaji yao. Ndio nasema na increase capital, yani naongeza mtaji. Ninaenda kwa Mama Lovina namwambia naomba niazime 100,000, ili nilikuwa nabeba mitumba 50, sasa nitabeba mitumba 100, nika increase capital niweze kuwahudumia watu 100. Kwa hiyo hatukopi biashara inapopata matatizo. Hatukopi wakati biashara imepata ajali. Tunapunguza matumizi, tunaipunguzia biashara mzigo. Na huo ndio muda wa kupunguza mshahara, na huo ndio muda wa kujipunguzia mishahara, muda ambapo biashara inapitia majeraha. Kuna majeraha yanaitwa madeni yasiyolipika. Okay. Kudaiwa haimaanishi kuwa wewe ni maskini. Kudaiwa haimaanishi kuwa wewe sio mfanyabiashara. Kama ungelikuwa wewe sio mfanyabiashara, kama ungelikuwa wewe sio mfanyabiashara, maana yake usingeaminika. Ukiona umeazimwa hela na mtu, ujue wewe ni tajiri. Maana yake yule aliyekupa amekufanyia evaluation. Kuna evaluation ambazo wanafanya mabarua, wanamuassess mtu huyu anakopesheka kiasi gani. Hata unaposikia habari za matajiri namba 1 duniani, namba 2 duniani, namba 3 duniani, hiyo ni kwa mujibu waliofanyiwa evaluation. Wapo matajiri zaidi ya hawa unaowajua. Wapo matajiri zaidi ya unaowajua. Hawa unaowajua ni kwa mujibu wa evaluation. Wako wengine ambao ni matajiri zaidi ya hawa wanaoitwa namba 1, namba 2, ila kwa sababu hawajafanyiwa evaluation. Kwa hiyo ili mtu akupe hela lazima kufanyia evaluation. Kwa hiyo kuna evaluation ambazo ni professional, halafu kuna evaluation ambazo ni local. Wewe unakuja kunikopa mimi 50,000, mimi nakufanyia evaluation haraka. Anafanya kazi gani? Anashinda nyumbani. Okay, anashinda nyumbani wiki nzima. Kuna kazi gani nyingine anafanya? Hakuna kazi anafanya. Ukija nimesha kufanyia evaluation kwamba nikikukopesha 50,000 wewe tutagombana. Nitakwambia mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana, 5,000 hii. Mimi mwenzako sina ila 5,000 hii hapa. Mwenzangu iko support. Usirudishe. Nimeshafanya evaluation. Sio kwa sababu wewe katibu ni rafiki yangu kwamba okay, ukiniambia bwana naazima milioni 3 nitakupa mimi wewe milioni 3 tutagombana. Lazima nikufanyie evaluation. Evaluation nayo kufanyia lazima niulize biashara yako.
Biashara yako inasema nini? Wewe ni msimamizi wa biashara yako. Biashara yako inasema nini? Nikiona kuna lori la kwanza linapita, wanasema hili Osana, maharage ya Osana. Nasema kwa fuso hii nikichukua kama mna magunia 100 kwa bei ya maharage kilo 3000 mara tani 10, 3000 mara tani 10 shilingi kadhaa. Halafu naangalia kuna fuso ingine inapita, hii ni ya dagaa, nikiifanyia evaluation, hiyo evaluation inatosha mimi kukuazima wewe milioni 2. Kwamba in case atashindwa kunirejeshea nitaenda kukamata dagaa. In case atashindwa kunirudishia, nikiona gari pale inapita naipiga block. Haijalishi tunasali wote. Muda huo nasimama kama MD wa biashara ya kwangu, na wewe umesimama kama MD wa biashara ya kwako. Waliokutana sio wapendwa, wamekutana wafanya biashara ambao ni ma MD. Haimaanishi kudaiana kwa namna hiyo kunifanye mimi na wewe tusikutane kanisani. Hilo ndio tatizo la walokole. Tukidaiana kwa viwango hivi, tabia ya walokole anaona limemfanyia kanisa ndio limemfanyia huo ubaya. Kumbe huo sio ubaya. Hizo ni principles za biashara. Biashara A na biashara B zilikuwa zinadaiana. Mimi utaniona ibadani nimeshafika. Ukisema huyu jamaa haoni aibu kabisa, yani namdai kabisa, haoni aibu hivi yuko anamtukuza Bwana. Mimi namtukuza Bwana kwa sababu inayodaiwa ni biashara. Mimi ni msimamizi wa biashara. Kwa hiyo mimi kama msimamizi wa biashara, manake lazima nikupe majibu ambayo biashara inasema. Kwamba Mr. Osana, deni lako utalipwa kwa mfumo huu. Hali ya biashara yangu sasa hivi, hali ya biashara yangu sasa hivi imepata ajali. Inapitia mazingira magumu. Hivyo ninakazana kuhakikisha kwamba majeraha ya biashara yanapona, ila huku ikiwa inaumwa itakuwa ina uwezo wa kulipa shilingi 20,000 au 30,000 kila wiki. Nilikuwa na uwezo wa kukulipa 100,000 kila wiki, lakini ikiwa huku inapitia majeraha nitakuwa na uwezo wa kukulipa shilingi 20,000 au 30,000. Na ninaongea kwa confidence. Kama mfanyabiashara lazima ujiamini. Nilikwambia nitakueleza habari ya tunasema namna ya kumanage madeni na nini na kila kitu. That is a principle of business. Sasa wengi wana biashara nyingi zinaanguka, hasa watu wanapopitia mazingira magumu ya kibiashara. Anapoteza focus, anapoteza juhudi, anapoteza vision, anapoteza na shauku. Lazima wewe ujitenganishe wewe na biashara yako ili uweze kuiongoza. Ndio maana akasema the kingdom of God is like a businessman. Okay. Miaka ya 70 iliyopita watu waliupamba umaskini kiasi kwamba ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Na ilionekana mtu akiokoka anatakiwa kuwa maskini. Na hata injili zilizohubiriwa zilihubiriwa ni kwamba matajiri ni watu wenye dhambi. Kwa hiyo matajiri walikaa nje ya kanisa, maskini wakakaa ndani ya kanisa. Kwa hiyo ikaonekana kama warokole ni watu ambao dhaifu. Hata ukazungumzia matajiri watano Tanzania, huwezi kumuona mlokole. Kanisa lilipoteza sifa ya kumiliki vitu vyao. Biblia inasema mmiliki awapo mtoto hana utofauti na mtumwa, mali zake hubaki kwa watunzaji. Kwa hiyo kanisa letu lilipoteza sifa ya kumiliki utajiri, ya kumiliki fedha, ya kumiliki uchumi. Mali zikabaki kwa watunzaji ambao ni watu wa mataifa. Wao ndio wanatuamulia tule nini, wao ndio wanatuamulia tuishije. Mtu akimiliki uchumi anakuamulia cha kufanya, anakuamulia ule nini, anakuamulia uvae nini.
Kwa sababu kanisa lilipoteza thamani yake. Sisi ndio tulikuwa walokole, ndio ambao tulikuwa tuamue watu wavae nini Tanzania. Lakini leo dunia inatuamulia tuvae nini, tule nini. Nilikwambia leo nenda sokoni, kuna nguo ambazo ni uchafu ziko sokoni zinauzwa. Itafika mahali kama kanisa hatujashika hizo nyanza, utaenda sokoni kutafuta suruali yenye msamba hutaipata. Zote utapata ambazo hazina msamba. Itabidi tuje kanisani tumevaa katakei, kwa sababu ni automatic zile suruali. Yani sio katakei ile, sio kwamba mtu anaamua kushusha, ila ni aina ya suruali ziko hivyo, zimetengenezwa kutoka China. Dunia inaamua tuvae nini, kwa sababu uchumi kanisa halijashika. Aliyeshika uchumi ni dunia. Mataifa ndio wameshikilia uchumi, wanaamua tuvae nini. Lakini kama kanisa tukashika uchumi, ndio tutakayeamua tuvae nini. Tutaleta magauni yanayomwaga. Mlokole mmoja anaenda China analeta hapa nguo, unahisi ataleta nguo za aina gani? Ataleta ambazo hazina msamba? Ataleta nguo za kutangaza ushoga? Ataleta nguo ambazo anafanya biashara huko anamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbinguni kwenyewe tunakoenda, Biblia inasema natazama nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo mlango wa 21 anasema tazama nikaona nchi mpya na mbingu mpya. Kaangalia hiyo mbingu ambavyo namna ilivyo, anakuambia ni ya kioo. Yaani hiyo mbingu ni ya kioo. Tunakoenda kukaa, rafiki yangu, sio nyumba ya nyasi. Sio nyumba ya nyasi kama ambayo huwa nawasimulia mimi kwamba vyumba vitatu tulikuwa tunakaa. Sasa watu kwa sababu ya kuupamba umaskini tumekuwa tukiona kwamba yale kama ndo mazingira, yani tunajifariji duniani tunateseka, halafu tunasema tunakwenda mbinguni kwa Baba. Automatic utakuwa unanungunika na kuwalaumu watu wengine. Unahisi wale waliofanikiwa ni wachawi, umeshatenda dhambi. Afadhali unayemlaumu kuwa ni mchawi awe mchawi kweli. Sasa wewe ikipita tu gari ya mtu namna hii unasema wachawi hawa ndio maana magari hayo. Umeshatenda dhambi, unaenda mbinguni wapi? Usimshuhudie jirani yako uongo, imeandikwa. Umeshasema hiyo gari inayofika ipita hiyo wachawi, kumbe huyo mtu ni bidii ndio zilizomweka awe vile. Maana Biblia inasema mikono ya mwenye bidii huelekea utajiri. Sasa kama mbinguni, yani kule mbinguni, hiyo mbingu tu mpya tunayoenda kuingia ni ya vioo. Yani ni ya vioo, hamna tofali, yani ni vioo halafu vya dhahabu. Hizi wanazokaa duniani matajiri ni cha mtoto. Huko tunaelekea. Kwa hiyo utakapofika mbinguni utasikitika. Nilifanya nini mimi duniani? Sikuacha hata alama, hata nyumba ya kioo hata moja ambayo ni vioo vyote tu. Hata kama kana vyumba vitatu tupiga vioo tu kote. Yesu makofi jamani. Kipindi cha bia, kutangaza bia kinaruka labda dakika 20, lakini kuna lilokole limelipia vipindi vyote. Tangaza tu habari za Yesu. Unahisi uchafu leo umeenea kwa sababu gani? Kwa sababu ya kanisa halina uchumi. Kanisa halina uchumi. Mpira ndo unaruka kuliko injili. Kuna majitu yameweka pesa kwenye mpira, ogopa. Japo mchezo sio dhambi, michezo sio dhambi. Ndio maana Biblia imefananisha habari ya mchezo, sio wenye mbio washindao, lakini sio dhambi. Lakini angalia hiyo michezo namna ambavyo inatumika. Kuna michezo mingine inadhaminiwa na vyama vya kichawi kutangaza mambo yao. Kuna mashindano mmoja yalifanyika huko Paris, wakaweka alama ya shetani kwenye ile fainali yao, wakaweka alama ya shetani.
Wengine wakagoma, wanaomjua Bwana wakasema tutashiriki mpaka hiyo alama itoke. Juzi tu imefanyika Katari, ndege zilizokuwa zinapita zinaenda zina alama ya ushoga. Katari ikasema hiyo ndege haishuki hapa, irudi kwanza mkabadili alama ya ushoga, hatutaki. Kwa nini Katari ilikuwa na nguvu ya kukataa ndege iliyotoka taifa tajiri? Inasema kwenye uwanja huu ushoga hamna, kwa sababu yanamiliki uchumi. Kwa sababu yanamiliki nini? Na taifa sio hilo tu, na lingine ambako kombe la dunia pia lilifanyika, walikataa, wakasema muende wapi?
Saudi Arabia.
Wakakataa. Unaingia hapa umejichora alama za ushoga, wanaambia uingii kwenye mechi, hata kama kuna mabilioni watu wameweka wanategemea kupata. Nchi inasema huingii. Yale majamaa yanakataa kwa sababu yanamiliki uchumi, yani yana uwezo kurudisha hela za viingilio vyote duniani. Nguvu ya uchumi. Kama una uchumi ni rahisi pia kutenda dhambi. Nani anaelewa? Okay?
18. Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi,
Wa dhahabu safi.
mfano wa kioo safi.
Sikiliza. Yani dhahabu, yani kioo cha dhahabu. Sio kioo kama hivi tunavyoweka kwenye nyumba zetu hiki. Kule kuna kioo cha dhahabu. Kwa hiyo utajiri sio dhambi. Naomba nikuondoe mpendwa kwamba usije ukahisi biashara ni dhambi. Na utajiri unapatikana kwa kufanya biashara. Okay. Wengine wanahisi biashara ni dhambi. Akinunua 5,000 anaona akiuza 10,000 dhambi. Akinunua 5,000 anatamani auze 6,000, anatamani auze 5,500, anatamani auze 5,200. Anahisi huo ndio Ukristo. Biashara ni akili. Biblia inasema mimi ndimi Mungu niwapaye akili na nguvu za kupata utajiri. Biashara ni akili. Biblia inasema tulijifunza, mnunuzi husema haifai. Haifai. Hiyo ndio principle ya kununua. Nataka mimi kununua shamba kwako au kiwanja. Ninafika pale nasema da, kiko kwenye location nzuri hiki. Wewe mwenyewe moyo unaanza kukuuma. Unasema kumbe kiko kwenye location nzuri. Halafu unasema hapa panafaa hata kwa sheri hapa. Kuna mtu anakuuzia kiwanja hata kama ni maskini hauzi hicho kiwanja. Anaanza kusubiri huyo mtu wa sheri, hata kama atakuja mwaka ujao. Wewe umekosa kununua. Ukifika pale lazima useme da, kiko location mbaya sana hiki. Inawezekana hapa ni eneo la uwazi. Penye hapa inawezekana ni eneo la uwazi hapa. Nina mashaka napo hapa. Mbona kama eneo la wazi hili? Hapa hajapimwa hapa. Serikali inaweza kaamuru chochote hapa. Kwa sababu hapana umiliki kabisa hapo. Unajua ardhi ni mali ya serikali. Unajua kwamba ardhi ya miliki mtu ni mali ya serikali. Sasa hapa inaweza katokea lolote hapa. Kama alikuwa anauza milioni 10, kwa maneno hayo tu haifai. Unanunua milioni. Ukishamaliza kununua milioni unaondoka. Ukifika nyumbani unanena kwa lugha, Bwana nakushukuru. Bwana nakushukuru. Wewe asubuhi unatafuta mteja wa milioni 200. Unaanza kukisifia. Kuna kiwanja kiko kwenye location nzuri sana. Kinafaa kwa sheri. Kinafaa kwa yadi ya magari. Unakitengenezea mambo nini, unakisafisha, unaweka location yako, unapiga na picha, unapiga na unaunganisha na mambo ya Google, watu wako Dar es Salaam wataona. Unawatangazia madalali wote. Wewe kila siku na dalali tu. Na madalali wanaanza kuwaita watu wengine. Kuna kiwanja pale cha sheri. Wewe si ndio umesema? Yaani kiwanja cha sheri uliyeanzisha ni wewe, si hakijapimwa, ila wewe ndio umeanzisha, umekisifia. Kuna watu wanazinena mabaya hata biashara zao. Yaani amebeba biashara, mtu anamwambia bwana, vipi biashara inaendaje? Anasema be, yani bwana, yani biashara ni mbaya kweli.
Biashara tunahangaika hangaika hivyo hivyo. Huwezi kufanikiwa. Lazima uipambe biashara yako. Mimi nilikuwa muuza mabeti, nilikuwa muuza maji. Nilikuwa nauza maji. Nilianza na mtaji nilikuambia wa shilingi 500 mwaka 2002. Nimefika Dar es Salaam mwaka 2002. Nilifika wenzangu wauza maji wapo. Lakini mimi leo niko Makambako, mfanya biashara. Sio mdogo, mkubwa. Lakini wenzangu hata jana nimeongea nao kwenye simu, kuna mwingine anaitwa Majuto, bado yuko kule. Ananiambia Chesco, tena ananiambia jina la zamani ambalo mimi nilishasahau. Anasema yani Chesco wenzako tuko hapo bwana, tunakukumbuka kweli bwana. Mwenzako bwana anakufuatilia na kwenye YouTube unajisikia raha kweli, silali bila kukufuatilia. Nikasema unafanya nini? Akasema nauza kahawa mwenzako, ile ile kahawa bwana, niko Kariakoo pale. Nikasema bwana nitatuma watu wa radio waje wakuhoji ili wajue, waonyeshe na nilipokuwa nalala. Bado anauza kahawa. Lakini nisikilize, kitu gani kilifanyika? Mimi kwenye shilingi 500 niliyapamba yale maji yangu yaonekane ya tofauti na ya wengine. Kwanza nilikuwa naosha ndoo yangu vizuri. Ndoo yangu naiosha vizuri. Sio ndiye hela ni ndoo imo hali namna muhindi atanunuaje maji yako? Ndoo chafu hauioshi. Muhindi anasema lete maji muhindi. Nilikuwa naosha ndoo yangu vizuri. Naweka maji mle safi, halafu naanza na mimi mwenyewe nimeoga vizuri. Nimevaa na yebo yangu. Yebo ni yebo, lakini yebo yenyewe inasuguliwa. Sio kwa sababu ya yebo sina viatu eti ndio nijifiche hapo niwe mchafu. Kuna watu biashara zao haziendi kwa sababu ya personality yao. Kwa sababu wewe ndio mwajiriwa namba 1 wa biashara yako. Lazima muonekano wako uattract mteja. Wewe ni nesi, unanuna kama mkaanga sumu, unanuna kama bondia, unanuna kama mwanamasumbi, utauzaje? Nesi, mgonjwa anakuja pale na maumivu makali, wewe unajua ugonjwa huu hawaponi. Usianze kumwambia mgonjwa yani da nini kisukari. Nesi lazima uipambe biashara yako. Lazima useme pole pole sana, pole sana, ni kitu kidogo sana hiki, yani kidogo sana, kidogo. Hebu nikupe kwanza dawa hii ya kushusha sukari, alafu nitakupa maelekezo namna ya kula, na baada ya siku 3 sukari yako itakuwa imerudi normal, utakuwa kama mimi nilivyo. Hilo sio tatizo. Yule mgonjwa anarudi kwenye normal decision. Alikuwa amehamaki, anarudi kwenye normal decision. Ukishamaliza na mama umemhudumia, unakuta na hema namna hii. Akimaliza kuhema namna hii, sasa pale ndio unaanza kuandika kakaratasi ka hela. Pale maamuzi yako yako normal, ndio unaanza kusema hii 7,000, hata useme hii 15,000, wala hasemi nipunguzie. Kwa sababu aina ya ulivyomapproach, aina ya namna ulivyompokea, anaondoka pale budget yake inasoma kama 115,000. Na usiweke round figure, unaweka labda 15 na 700. Mkipunguzia na punguzia na kanaondoka kama 700 kale. Haleluya. Sasa mimi nikaisifia biashara yangu. Nilianza kama wanavyouza wenzangu, maji 50, maji 50. Nikaona kimya, nimezunguka maduka hivi karibu mara 3, hakuna anayeita maji. Ha! Nikasema hapa hamna, acha mchezo. Mimi sijaja hapa. Na kumbuka hela ya kula jioni sina. Si nilikuwa na jero. Yaani hela ya kula jioni sina. Unajua watu wana relax kwa sababu wana shangazi zao, kwa sababu wana wajomba zao, kwa sababu wana kaka zao. Lakini kama unajua wewe ndio kila kitu, yaani mjomba ndio wewe, shangazi ndio wewe, nakwambia hivi, utachukua responsibility. Nikabadilika. Nikasema, nikatulia kama dakika 3 hivi, nikasema nitaanza maji 50, maji ya uhai, pata donge nono, maji safi, poza koo lako, maji 50, maji ya uhai. Kwa hiyo namshawishi, namuattract. Hata ambaye hataki kununua yale maji anaanza kusema donge nono. Yaani donge nono maana yake ni nini? Inabidi aniite Ndaulo. Anasema umesemaje? Nimesema maji ya uhai ndo haya ya Bakhresa. Nimesema maji safi, angalia ndoo yako. Wengine ndoo zao hawaoshi, mheshimiwa.
Naponda biashara za wengine, lakini sisemi ya fulani, nasema wengine hawaoshi ndoo zao. Halafu wengine, angalia mheshimiwa, nimeoga na kuoga. Wengine hawaogi. Ukisema lete maji ananuka. Yule anasema wewe weka maji 5 hapa. Mimi naweka maji 5, bado matano, naenda tena maji 50. Maji ya uhai. Pata donge nono, poza koo lako. Unasikia tena maji hapa. Ndoo maji 10 yameshaisha. Maji 10 nikiuza nilikuwa nanunua shilingi 30, nauza shilingi 50, napata shilingi 20. Nikiuza maji 10 nimepata 200. Natakiwa niende safari 10, trip 10, napata shilingi 2000. Ndo narudi nyumbani. Usifanye biashara alimradi. Wengi ambao hawainuki kwenye biashara zao wanafanya alimradi, hawana target. Lazima uwe na target. Assurance of target. Yaani lazima uwe na target kwamba kuna mahali naelekea. Umewahi kumuona tai? Tai anakuwa mita nyingi sana juu, lakini muangalie anavyoshuka kuchukua samaki. Na mpaka sasa hivi huwa anajaribu kufikiria tai ni hatari. Yaani ina maana jicho lake lile akiona kule, anamuona samaki akiwa ndani ya maji. Ndani anaposhuka namna hii, yani sijawahi kumuona tai amekosa. Sijawahi kumuona tai amekosa. Yaani akishuka namna hii anaenda kumchukua samaki, anaondoka naye. Kwa hiyo lazima uwe na target. Maisha ni target. Wewe ni muuza. Tatizo sio kuuza maji, wala kuuza maji sio dhambi, wala kulala barazani sio dhambi, wala kuishi kwenye nyumba ya kupanga sio dhambi. Tatizo linapokuja ni kuendelea kudumu kwenye hiyo hali. Maana yake wewe huna target, huna mahali unakoelekea, huna vision. The Bible tells us the people without vision perish. Yani watu pasipo maono wanakufa. Okay. Tufanye, tumekuwa tunakuja hapa kanisani tu kusali. Hatuna target yoyote. Hivi na pombe tungekuwa nayo humu ndani. Madumu ya pombe, ya bia na kila kitu tungekuwa nayo humu ndani. Hatuna target, hakuna tunakoelekea. Lakini kwa sababu ya target tunaitazamia nchi mpya na mbingu mpya. Na ndio maana tunasema pombe hamna, sijui ufataki hamna, kwa sababu kuna mahali tunatazamia. Simeoni mtu mtaua mwenye kuutazamia uzima wa milele aliambiwa hutakufa mpaka umemwona Kristo. Alikuwa na target. Yesu naye hazungumzi na watu ambao wanaishi alimradi, anazungumza na watu wenye target. Siku Mungu atakapogundua kwamba wewe una maono makubwa, anaachilia mabomba, anapanua bomba lake la hela, anapanua bomba lake la uchumi lije kwako, anapanua bomba lake la afya lije kwako. Biblia inasema miaka ya wasio haki ni fidia ya wenye haki. Kama huna matazamio ya wewe kuwa mtakatifu, anachukuaje fidia miaka ya huyu huko hajalete kwako? Kama kuna dhambi inakutesa, lazima uwe na maono ya kuiacha. Lazima uwe na maono ya kuiacha. Yale maono ya kuiacha, Mungu anajua huyu ana target ya kuja kwangu. Hata kama siku za kuishi zilikuwa zimeisha, anachukua ya mtu mmoja kule somewhere, anapachika kwako. Glory to God.